Wagwan everybody, my name is Van Sivan Kroman, the one and the only blue boy, all the way from DodomaLeo Digital, the finest media personality in Eastern and Central Africa. What's popping Bongo 255? Ebana, mwanangu wa nguvu, I hope popote pale ulipo umepoa, umetubu mwenyewe kinyamwezi kabisa. Ukiwa kipande cha plus 255 ama plus 254 ama popote pale uliko, mdau wangu wa nguvu, I hope umechill, umepoa mwenyewe kinyamwezi kabisa. So siku ya leo mdau wangu wa nguvu, ningependa tuzungumzie mambo ya usafiri wa anga wanangu. Wanangu wanaopenda usafiri wa anga, leo tunakula sahani moja. So siku ya leo bwana, tunapewa nguvu kweli kweli na mwanangu wa nguvu Director Putin, ambaye anahakikisha mambo yote haya yanakuwa mazuri kweli kweli. Ametutayarishia kitu kizuri kweli kweli siku ya leo. So usafiri wa ndege bwana ni usafiri pendwa kweli kweli na watu wengi, kwa sababu hutumia muda mfupi safarini. Huduma, mazingira na safari nzima mara nyingi huwa ni ya raha kweli kweli ukilinganisha na usafiri kama wa basi ama treni, hasa kwa nchi zetu za Kiafrika. So siku zote wanasema hakuna masika yasiyokuwa na mbu. So pamoja na uzuri wa ndege bwana, usalama wa viwanja inavyotumia ni jambo linaloangaziwa sana. So utafiti uliowahi kufanywa unaonyesha kwamba wakati wa kupaa ama wa kutua kwa ndege kitakwimu ni hatari zaidi ikilinganishwa na wakati mwingine wowote, ikiwemo ndege ikiwa katikati ya safari angani. So kwa mujibu wa mtandao wa biashara wa Business Insider, asilimia 49 ya ajali zote mbaya za ndege zimetokea wakati ndege zikiwa ziko katika harakati za mwisho kabisa za kutua na asilimia 14 zikiwa katika harakati za kupaa. So pamoja na sababu zingine za kiufundi za ndege husika na hali ya hewa, hali ya viwanja vya ndege huwa ni msingi wa usalama wa safari za ndege husika. So kuna baadhi ya viwanja vya ndege ambavyo vyenyewe vimevunja rekodi na kuandikwa kwenye vitabu mbalimbali vya kihistoria kama vile World Book of Records kama viwanja hatari zaidi vya ndege duniani kote, na ifuatayo ndio countdown ya viwanja 8 vilivyovunja rekodi ya kuwa viwanja hatari zaidi vya ndege duniani kote. So namba 8 tuna uwanja unaojulikana kama Johan Yrausquin Airport kutokea kipande cha kule plus 31 Netherlands ama Uholanzi. So uwanja huu unapatikana katika kisiwa cha Saba huko Uholanzi. Unafahamika kama kiwanja chenye njia fupi zaidi ya ndege duniani yenye urefu wa mita 396 tu, ni kama urefu wa viwanja vinne tu vya mpira wa miguu. Kwa sababu ya kuzungukwa na miamba mikubwa iliyoko mwanzo wa njia na mwisho wa njia ya kutua na kupaa kwa ndege, hali hii inafanya utuaji na upaaji wa ndege kuwa na mashaka wakati wote. Mbali na hilo, uwanja huu bwana una miteremko mikali inayopunguza ufanisi wa ndege hasa kwenye kutua. So ukiachana na Johan Yrausquin Airport bana, namba 7 tuna uwanja unaojulikana kama Wellington Airport kutoka kipande cha kule plus 64, nikizungumzia maeneo ya New Zealand kule. So nchi ya New Zealand bana ni moja ya nchi zenye milima na hali ya hewa tata ya upepo kutokana na ukaribu wake na kuzungukwa na milima na bahari. So uwanja wa ndege wa Wellington bwana una njia moja tu ambayo inatumika na ndege wakati wa kutua na kupaa yenye urefu wa mita 2500 na ambayo inaanzia majini na kuishia majini. So kwa maana inapoanzia kuna bahari na inapoishia pia kuna bahari. Uwanja huu umepewa jina la utani la uwanja wa ndege wa upepo kutokana na upepo mkali uliopo maeneo hayo. Mbaya zaidi, ili kufika katika eneo la uwanja kuna upepo mkali unaotokana na milima iliyo umbali kiasi kutoka baharini kwa upande wa pili. So marubani wengi bana wanaeleza kuwa ni uwanja mgumu na hatari wakati wa kutua kwa ndege yoyote ile. So ukiachana na Wellington Airport bwana, namba 6 tunakutana na uwanja unaojulikana kama Princess Juliana Airport. Uwanja huu bwana upo pia kule kipande cha plus 31, nikizungumzia maeneo ya Netherlands ama Uholanzi. So uwanja huu bwana unapatikana katika kisiwa cha San Martini karibu na fukwe ya umma ya Maho, Uholanzi, ambapo watu wanaoogelea hulazimika kuimiliki upepo mkali na kumwagia michanga wakati ndege inapotua kwenye uwanja huo. Ili kutua na kupaa, ndege hizo hupita katika anga la chini kabisa karibu na vichwa vya watu. Ni uwanja unaochukua abiria zaidi ya milioni 1.8 kwa mwaka, huku kukiwa na ndege zaidi ya 170 zinazofanya kazi kwa siku kupitia mashirika ya ndege zaidi ya 30 yanayotoa huduma kwenye uwanja huo. So ukiachana na uwanja huo bwana, namba 5 tutakutana na uwanja ambao unajulikana kama Paro Airport kutokea kipande cha kule plus 975 Bhutan. So ni marubani 17 tu ambao wanaruhusiwa kutua katika uwanja huu wa ndege. Hata kama una uzoefu wa namna gani, si rahisi kutua katika uwanja huu. Marubani hawa wamepewa vibali maalumu kwa sababu ya hali ilivyo katika uwanja huu. Ndege huruhusiwa kutua mchana tu, tena kwa uangalifu mkubwa na kujiridhisha sana kutokana na hali ya hewa kwenye eneo hilo lenye milima. Mawingu huathiri sana marubani wakati wa kutua. Kwa mujibu wa mtandao wa simpleflying.com, yapo mashirika mawili tu yanayoruhusiwa kutoa huduma ya usafiri wa ndege, ikiwemo la taifa hilo Royal Bhutan lenye ndege 5. Awali uwanja huu ulijengwa kama kituo cha helikopta za jeshi la India kwa niaba ya serikali ya kifalme ya Bhutan. So ukiachana na Paro Airport bana, tunakutana na namba 4 ambapo kuna uwanja unaojulikana kama Courchevel Airport. Huu unapatikana kipande cha kule plus 33 maeneo ya French kule Ufaransa. Uwanja huu bana uko juu ya milima ukiwa na njia yenye urefu wa mita 519 inayojumuisha miteremko. Hakuna taratibu za utuaji zinazofahamika ikiwemo taa za kuongoza kutokana na hali ya hewa na milima iliyopo. Uzoefu hutumika zaidi kusaidia ndege kutua kwenye uwanja huo. So ukiachana na Courchevel bana, namba 3 tunakutana na uwanja unaojulikana kama Cristiano Ronaldo ama Madeira Airport Santa Cruz kutokea kipande cha kule plus 35, nikizungumzia maeneo ya Portugal kule Ureno au vipi? So Madeira bana ndiko iliko asili ya mchezaji wa Al Nassr, hapa nikimzungumzia mzee mzima Cristiano Ronaldo anayekichapa kwelikweli kule Asia. So kwa kumpa heshima kijana wao, nahodha wa taifa hilo na mchezaji nyota kuwahi kutokea Ureno ama Portugal, uwanja huu kwa sasa unaitwa uwanja wa ndege wa kimataifa wa Cristiano Ronaldo. Uwanja huu umezungukwa na vilima, hali inayopelekea kuwa na mabadiliko ya hali ya hewa ya mara kwa mara. Ukiacha njia nyembamba ya ndege iliyopo, ni moja ya maeneo yenye upepo mkali, hasa futi chache kutoka ardhini, unaokuja ghafla na kusababisha kuwa moja ya viwanja hatari zaidi vya ndege duniani kote. So Novemba 19, 1977, ndege aina ya Boeing 727-282 iliyokuwa inafanya safari zake kutoka Brussels kwenda Madeira ilianguka baada ya kupitiliza kwenye njia ya ndege na kuanguka kwenye fukwe na kulipuka. Upepo na hali mbaya ya hewa ilikuwa chanzo cha kusababisha abiria 131 kati ya 164 kupoteza maisha. Na baada ya ajali hii, mamlaka za Ureno ama Portugal ziliongeza urefu wa njia hii. Pamoja na hilo, bado unasalia kuwa miongoni mwa viwanja vya ndege hatari zaidi duniani kote. So ukiachana na uwanja wa Cristiano Ronaldo Airport bwana, tunakutana na uwanja mwingine unaojulikana kama Toncontin Airport kutokea kipande cha kule plus 504 Honduras. Uwanja wa ndege wa kimataifa wa Toncontin ambao tangu mwaka 1934 umekuwa ukipokea wasafiri zaidi ya 800,000 kwa mwaka. Uwanja huu upo karibu na milima na una njia ama barabara nyembamba inayotumika na ndege wakati wa kutua na kupaa. Hali ya hewa katika eneo hili huendana na baridi pamoja na ukungu mzito. Kutokana na hali hii, uwepo wa milima na wembamba wa njia ya ndege husababisha mazingira magumu ya ndege hasa wakati wa kutua. Rubani anapaswa kupaisha ndege haraka kwa sababu ya milima, vinginevyo ni rahisi kuigonga milima ama nyumba za watu, ambapo kuna makazi mengi ya watu karibu na uwanja huo. Zaidi ya ajali 10 zimerekodiwa katika uwanja wa Toncontin. Ajali mbaya zaidi ni ile iliyotokea Oktoba 1985 wakati ndege moja ya abiria ilipogonga milima ikiwa kwenye harakati za kutua na kusababisha vifo vya watu 131. So mdau wangu wa nguvu bana, kabla hatujaenda kuhitimisha uwanja namba 1 ambao wenyewe ni hatari zaidi wa ndege duniani kuliko viwanja vyote, na kukumbusha tu kwamba usahau kusubscribe. Gusa maandishi yaliyo chini ya video hii yaliyoandikwa subscribe, kisha gusa alama ya kengele ili uwe wa kwanza kabisa kupata kazi zetu kila pale ambapo tunakuwa tumeachia, au vipi? Dondosha pia komenti yako, sahau pia kulike na kushare kwa wadau mbalimbali ili wasipitwe na mambo mazuri kama haya hapa mwanangu, au vipi? So namba 1 bwana, uwanja ambao ni hatari zaidi duniani wa ndege kuliko viwanja vyote ni uwanja unaojulikana kama Tenzing Hillary Airport. Huu wenyewe unapatikana kipande cha kule plus 977, nikizungumzia kipande cha Nepali kule.
So uwanja wa ndege wa Tenzing Hillary wenyewe umezungukwa na miteremko mikali na milima mingi. Njia yake ya ndege ina urefu wa mita 526 ambapo mwanzo kuna ukuta na mwisho wa njia kuna korongo kubwa. Kwa mujibu wa mtandao wa Forbes mwaka 2019, uwanja huu ulitajwa kuwa na hatari zaidi duniani. Hatari ya uwanja huu ni ufupi wa njia yake, korongo na kuzungukwa na milima, na rubani akikosea kidogo tu hakuna namna ataweza kukwepa madhara ambayo yatajitokeza. So hali ya hewa katika milima ya Himalaya karibu na uwanja huu haitabiriki. Ghafla tu inawezekana kukawa na ukungu, mvua ama barafu na kufanya utuaji wa ndege kuwa wa hatari zaidi. Ni kawaida sana katika uwanja huu safari kuahirishwa, na hasa ndege zinazotoka katika mji wa Kathmandu. Mara nyingi wakati wa mchana kunakuwa na mawingu mazito na ndege nyingi zinalazimika kuwa na ratiba ya kusafiri alfajiri. Moja ya ajali inayokumbukwa zaidi kutokea ilikuwa ni ile ya mwaka 2008 wakati ndege ya shirika la ndege la Yeti Flight 103 ilipobamiza milima na kusababisha vifo vya abiria wote 16. Aliyepona alikuwa rubani pekee. So shukrani za dhati kabisa zimwendee mwanangu wa nguvu mtayarishaji Samson Richard ama Director Putin. Ulikuwa nami Van Sivan Cromon, the one and only blue boy all the way from DodomaLeo Digital, the finest media personality in Eastern and Central Africa. Peace out.